Karibu Tuzo Online.
Ni mkondo wa pili.
Tunaingiza timu vizuri tu.
Mnaingiza timu 5 mara 2.
Tunaingiza vizuri tu. Na nataka nimjibu yeye alivyosema kwamba Simba kwamba yani sisi mashabiki eti hawajaja uwanjani kwa sababu wanalalamika kwamba
Yaani mmegomea timu.
tumegomea timu. Hapana, sisi wapenda mpira, sisi wapenda timu yetu, ndio hivyo mnavyotuona tupo. Umeona Simba sio kwamba haichezi vizuri. Simba inacheza vizuri, inapata matokeo. Toka tumeanza kucheza, tumefungwa mechi moja ambao ndo wametufunga wao. Ina maana toka huko tulikotokea tulikuwa tunacheza, tulikuwa tucheze.
Na mechi moja hiyo mmegawanyika.
Mechi moja hiyo hiyo ndo tuliofungwa. Kwa hiyo mechi moja hiyo hiyo ambao ndo yeye anaongea kwamba Simba mbovu, Simba sio mbovu.
So mimi. Yaani Chagamba huyu Mama Beatrice atuambie, si ndio? Sababu ya kufukuza Robertinho ni nini?
Sababu ya kumfukuza Robertinho.
Matokeo mazuri au matokeo mabaya?
Sasa hivyo sisi wenyewe ndo tumeamua, sisi ndo tumeamua kwamba huyu tumfukuze au sisi tufanyaje.
Haujajibu swali.
Umeona?
Yaani umesikia huyu mama Neema huyu anataka tuambie.
Lakini sio kwamba tumemfukuza eti kwamba yuko vibaya, hapana.
Mtu yoyote kwa mfano hata kazini hata sehemu ukifukuzwa kazi manake performance yako ni ndogo, unaondolewa kazini anaitwa mwingine, si ndio? Huyu atuambie Robertinho amefukuzwa, si ndio? Sababu ya matokeo ni mazuri ama sababu ya matokeo mabaya?
Sababu ya matokeo mabaya.
Matokeo mabaya hayo ambayo pamoja matokeo mabaya ambayo yamesababishwa na nani?
Nimesababishwa na nyinyi hapo Yanga.
Kwa sisi ni watu wabaya, ni watu wazuri?
Sema tu.
Yaani nyinyi mjue mmetubahatisha bwana. Tosha.
Au hujajibu, sisi ni watu wazuri, ni watu wabaya?
Nyinyi bwana watu wa kawaida. Nyinyi ni watu wa kawaida. Kwa hiyo mlitubahatisha tu. Alafu ile ni matokeo ya mpira mwalimu Yanga. Ile ni matokeo tu kwamba kama nyinyi si mpo bora. Mpo bora vizuri kama mnavyosema wenyewe. Lakini
Sio kama sisi.
Kama wanavyosema au ndivyo ilivyo.
subiri kama wanavyosema wenyewe. Sio hivyo. Kama wanavyosema wenyewe wako bora. Si ndio hivyo?
Wewe uamini Mama Beatrice?
Ila mpira una matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda.
Ni kweli.
Si ndio hivyo? Na ndio maana hata wao ile watokea kwa EF.
Hata jana.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba EF ni bora kuliko Yanga.
Kauliza swali kwa
Lakini subiri, wewe umeniuliza kwamba umenifunga.
endelea mama, endelea mama.
Si ndio hivyo? Si umeniuliza umenifunga na umeniuliza ubora wa timu yangu. Ndio maana nikakwambia mpira una matokeo matatu, na ndio maana hata wewe EF hawana ubora wa hivyo, lakini wakakufunga. Itakuwa wewe ni ubora kunifunga mimi?
Kwa hiyo haimaanishi EF ni bora kuliko Yanga.
Haimaanishi hivyo kwamba
Mimi nataka tuzungumze jambo moja, Mama Beatrice pamoja na Mwalimu Yanga, kocha mpya wa Simba. Mimi nataka tumzungumze kwa kifupi kwako Mama Beatrice kwanza nataka kusikia. Kocha ambaye amechukua CAF Confederation msimu uliopita, Super Cup ya msimu huu ambayo ilikuwa ndio ufunguzi. Hiyo CAF Confederation alichukulia mbele ya Yanga, lakini Super Cup kaichukua mbele ya Al Ahly. Nataka nisikie kutoka kwako neno moja.
Yaani tumemaliza. Yaani tumemaliza.
Washa.
Yaani tumemaliza.
Hamna nyongeza hiyo.
Yaani tumemaliza.
Bwana.
Yule mwamba tumemaliza. Yule mwamba afu yule apangiwi, yule sijui yani yule apewi hela, yani yule ananyoka.
Haya Mwalimu Yanga.
Sasa kwani mwasikia?
Wewe unajuaje kama apewi hela?
Subiri sasa, subiri kwanza nimalize. Yule ananyoka. Kwa hiyo sisi tumemaliza. Tena nataka nimkumbushe. Ulikutana naye yule kwenye finali, si ndio?
Sasa mmoja amesema kitu kizuri sana huyo. Amesema yule kocha.
Subiri.
Turudi kwenye hoja. Wewe kwenye makaratasi sasa record kocha yule wa Simba unamuonaje?
Yaani unajua kitu kimoja, sisi hapa tuzungumzi rekodi. Jambo la kwanza. Jambo la pili nataka kuongelea changamoto ya Simba. Robertinho anaondoka Simba, anasema wachezaji walisajiliwa msimu huu ni wawili tu ndo ni kiwango. Huyo ni kocha mpira amekaa darasa. Changamoto ya Simba sio kocha. Yaani hata aje Guardiola hapa. Kwa Simba ile haina maajabu. Quality ya Simba ni ndogo.
Mimi nitakuita hapa na mwalimu Yanga jamani.
Unaelewa sio? So mimi yani quality ya Simba ni ndogo. Ili uamini quality ya Simba ni ndogo, angalia Simba sasa amecheza ligi kuu. Angalia mashindano ya kabingwa amefanyaje? Simba ndani ya miaka 30, sio Simba tena katika mashindano ya CAF, ndani ya miaka 30 hakuna timu ambayo imeingia hatua ya makundi bila kushinda mechi zaidi ya Simba. Simba anatoka sare na Power Dynamos yuko nafasi 87. Unaelewa sio? Ambao Simba miaka mingine ya kawaida anaingia katika hatua ya makundi kibabe anampiga mtu. Msimu uliopita chini ya Guardiola, si ndio? Pep Guardiola anashinda Big Bullets na Diagosto, kashinda 100%. Simba ya msimu huu inashindwa kushinda asilimia, yani na wastani 40% kupata sare, haina hata asilimia hata moja kushinda. Imeingia tu makundi. Changamoto kubwa ya Simba ni wachezaji, quality ya wachezaji ni ndogo. Ndio maana Simba akitoka mtu fulani anasema Simba hamna. Leo Simba wanategemea mchezaji Kibu Dennis ndio awe star wa Simba. Yaani wanachama, wanasaido, sio wanaonana, star wa Simba ni Kibu Dennis mzawa. Inaingia akilini. Kwa tafsiri ya Simba uwezo wao, usajili wao ni nini? Walifanya usajili wa ovyo. Ndio maana nikasema wewe niambie Chagama, duniani uliona wapi timu imesajili magolikipa sita?
Sita.
Sita, yani ukimchukua Jefferson yule Mbrazili, ukimchukua Abel Athmani, Ukimchukua Feruz, ukimchukua Aishi Manula, ukimchukua Ahmed Salim, si ndio? Ukimchukua na Ayubu, magolikipa si duniani umeona wapi? Hiyo ni changamoto moja moja wapo. Lakini tuangalie replacement ya watu wachezaji wa Simba. Je, akimia Kapombe ni nani? Kapombe ni kweli maji ya jioni. Atuambie replacement yake ni nani ambaye ni mbadala. Kwa hiyo quality ya Simba ndio imepungua. Hata aje malaika ifundishe Simba, Simba haiwezi kutoka, haiwezi kugrow kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mashabiki wa Simba wanaweza kuzungumza tu kwa mapenzi, lakini wanazungumza reality. Quality ya Simba ni ndogo, haiwezi kushindana. Sio ligi kuu, hata mashindano ya CAF. Inaweza ikapita kama msimu uliopita katika zile njia, lakini kutana zile timu giant, yani tunaita timu kubwa zile katika hatua robo finali, Simba anapata changamoto. Ndio maana Simba akikutana na nafasi ya kwanza apata changamoto, akikutana nafasi ya 10 ambayo katika 10 bora zile anapata changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile timu zina quality bora. Kwa changamoto ya Simba ya kwanza Mama Beatrice, yani sio kocha, yani kocha hata aje nani, kwa quality wachezaji wa Simba, angalia wachezaji wa Simba, haveji wachezaji wa Simba kuanzia miaka 35 36. Mpira ni wa ushindani, mpira wa vijana. Changamoto kama hizo kukutana na timu kama ambayo kama Yanga, wachezaji wake almost yani kuchukua average players miaka 24 23. Kasi muda wote. Mimi nilikuwa naangalia statistics za wachezaji wa Simba ambao wanakimbia. Yule Max Nzengeli katika mechi moja anakimbia kilomita 16. Yaani kuanzia kwetu Chuolada mpaka Posta. Mchezaji wa Simba ambaye anakimbia kilomita nyingi, anakimbia kilomita 9 peke yake.
Nani?
Ambaye anakimbia kilomita 9 ambaye Shemalon katika mechi moja kilomita 9 peke yake. Sasa mchezaji kama huyo hawezi kukuvusha. Angalia hizi timu zote hizi, nenda kaangalia statistics za jana. Wachezaji karibia wachezaji hao wa Yanga wanakimbia kilomita 13 mpaka 14. Kwa kukutana na timu ambayo yuko vizuri utapata changamoto. Kwa sababu gani anashinda kukimbia kilomita hizo? Kwa sababu ni umri umekuja uko jioni. Simba mpaka sasa hivi ili waweze kutoka hapo. Na hii changamoto sio yeye. Changamoto hiyo ishakutana hata TP Mazembe 2018. Mazembe alikuwa na dominate barani Afrika yeye kuanzia 2013 10 ngapi? Wa dominate.
Tano. Lakini hana uwezo kimpira.
Sawa, tuzungumzie mchezo wako wa leo, Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa jicho la tatu kabisa unahisi mchezo utakuwaje huu?
Sisi tuna imani na timu yetu. Inachotakiwa bana, wachezaji wajue wajibu wao, wacheze kwa jihadi, wacheze kwa kujituma. Na imani Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutatoka na ushindi leo inshallah.
Ushinde magoli mangapi labda?
Magoli siwezi kukadiria, ila ushindi utakuwepo, Mungu akitujalia tutashinda. Inachotakiwa kwamba wajitume wachezaji. Kama wananisikia wachezaji pia, naomba jamani, mjitume, mcheze, yani mcheze mtufurahishe.
Lakini
Angalau leo yale majonzi ya goli 5 yatoke. Kwa sababu unajua ushindi wa leo sisi ni nafuu sana kwetu. Jana wenzetu wamepigwa 3 kule. Kwa hiyo leo tukishinda tunapoza yale machungu.
mnawaliwaza.
Unaona bana, tunapoza yale machungu ambayo tunayo kwa ushindi wa leo. Ndio maana naomba sana wachezaji kwamba jamani, jitumeni, chezeni kwamba mjue kwamba kuna watu wako nyuma yenu wanakutegemeeni. Kwa hiyo chezeni vizuri basi.
Lakini ASEC sio timu ndogo.
Unajua wewe unasema ASEC, sisi tumemtingisha mtu wa kwanza Afrika. Wewe unasema ASEC bana, mtu wa kwanza Afrika tumemtingisha. Kwa hiyo sisi ni wakubwa. Sisi ni wakubwa ndugu yangu. Ndio maana ile kipigo kile kimetuuma, sisi ni wakubwa, sio ile timu ya kutupiga 5.
Mliingia kwenye mfumo.
Tuliingia sawa, lakini ndio hivyo mpira.
Bwana, neno la mwisho Mwindi, malizia neno la mwisho.
Basi nachoomba tu kwa washabiki waje uwanjani leo, tushangilie timu yetu na tuombe tupate ushindi, ni hilo.
Shukrani sana.
Asante.